Some good news there. Now let's head to the coast, where leaders want the government to give Lamu residents priority in the ongoing recruitment exercise for the multi-billion Lamu Port Southern Sudan Transport Corridor ahead of the official opening next month. Led by Mombasa Governor Ali Hassan Joho, former Lamu Governor Issa Timami and Woman Rep Captain Ruweida Mohammed, the leaders said it will be unfair if locals will be locked out of the recruitment and the project sits in the area. Speaking in Lamu, the leaders also called on the government to ensure fishermen who are highly affected by the project initiated by the national government. So far, the first three berths of the project are complete and President Uhuru Kenyatta is expected to launch them officially in March this year. Residents have been complaining that the recruitment exercise, which is going on, has not favored the natives and complained that 1,000 scholarships for the locals are yet to be fulfilled.
Ifanywe Lamu na wapewe kipao mbele wakaazi wa wapi? Lamu. Hayo ndiyo mambo sisi tuliamua tuungane na wale wanaotaka BBI because it talked about shared prosperity. Na huwezi kuzungumza uchumi huku juu na uache uchumi hapa chini. Uchumi ni nini? Ni uchumi, sivyo? Tumekubaliana hapo?
Kuna issue ya malipo, compensation ya wavuvi wa Lamu. Hayo pia tunawaomba hayo yazungumzwe katika bunge, manake koti iliamua wavuvi wa Lamu walipwe, lakini mpaka leo hizo pesa hawajalipwa.
Mwenyewe ni wakili na jaji mstaafu ni wakili, na sote tutashirikiana, hata kama ni kuja mahakamani, tutasimama na watu wa Lamu wapate haki zao.
Hili jambo la LAPSET na mambo ya Lamu Port lazima yaangaziwe ya kinaga ubaga, ili wenyewe watu wa Lamu wapate hizo kazi za hapa port. Na kama alivyosema ndugu yangu, hata kama ni kwenda katika koti ya kimataifa, tuko na uwezo, tuko na akili, tuko na maarifa, tutachukua mkondo huo.
We do not need your endorsement. These are the words.